Na niliona kuanzia kiuno kwenda chini, maanake umbo lake ni umbo mrefu sana na ni umbo ambaye ana nuru kubwa sana. Nilivyoangalia kwenye sando za miguu yake, sando zake ilikuwa zile ambazo zimefungamana. Na pia nuru yake ilikuwa kubwa na kumwangalia ilikuwa ngumu sana, maanake ile nuru ilikuwa ya sio rahisi ya kuipokea. Ni mlima wa mwinuko kabisa ambapo watu hawafiki na kuna nyoka na wanyama aina tofauti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni niko na Mark Brian, mmoja wa watu ambao tulipokea simu yake kutokea HBTV alipotupigia akatuambia ana ushuhuda maalum kwa ajili yako wewe ambao unamtazama, na of course tumekuja mpaka anapoishi nyumbani kwake. Of course nadhani atakuwa na mengi sana kuweza kutuelezea kuhusiana na hiki ambacho kimetufanya tutoe ofisini na kuje huku maeneo ya Ununio, Tegeta Ununio. Karibu Mark, by the way, to introduce majina yako halisi ni nani?
Kwanza nashukuru sana kwa wito wenu. Kwa majina naitwa Mark Brian Joy. Ni Mtanzania halisi, ni mkazi wa Tegeta Ununio. Na nimewapigia simu ili niweze kushuhudia na watu ushuhuda nilioupata. Kwa nikaona ni vizuri Has_billion TV mkaribie nyumbani muweze kusikiliza ushuhuda huu.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Ni ushuhuda gani? Tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho kimekufanya uweze kutuita.
Ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Nilipata maono nikiwa mlimani, nilikuwa napiga magoti namwomba Mungu. Ndipo hapo Kristo Yesu akanitokea kwa uzima wake wote. Alikuwa na nuru kubwa na aliniambia maneno kadha wa kadha. Kwa ufupi tu, huo ndio ushuhuda wangu.
Okay, sawa. Wakati uko mlimani ilikuwa ni wapi? Kwa sababu pia mtu anaweza kawa haelewi, especially yule ambaye anatamani kusikiliza ushuhuda lakini haelewi ama sio Mkristo, anatamani kujua details zote.
Kama Mkristo lazima ujue umuhimu wa mlima. Manabii wa zamani walipanda milimani kwenda kumwomba Mungu. Pia Yesu mwenyewe alienda mlimani kama desturi yake ya kuomba. Ukisoma ile Luka 18 mstari wa kwanza. Pia na mimi nikaiga hivyo kwa sababu mujibu wangu ni Biblia. Kwa na mimi nikawa naenda mlimani sana kuomba kwa kupiga magoti kumkaribia Mungu zaidi. So nilikutana naye kwa mfumo wa maono. Kama Mkristo, roho ndiyo itiayo nguvu, mwili haufai kitu. Kwa hiyo roho yetu ndio inaweza ya kukutana na mambo ya rohoni zaidi. Na Yesu Kristo ni Yesu rohoni. Maanake sasa hivi hatuwezi tukamuona uso kwa uso. Ni Yesu ambaye yupo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kwa njia ya roho na maono ndivyo unaweza kumuona Yesu Kristo.
Okay, sawa. Wakati unakuwa deep na unakutana naye, ni mambo gani ambayo ulipewa kama maelekezo?
Nilikutana naye mara nyingi, lakini ni mara moja tu ambaye alisema maelekezo. Nilikutana naye hapo nikiwa mlimani, nikiwa nimepiga magoti ninaomba. Ndivyo akaja na niliona kuanzia kiuno kwenda chini. Maanake umbo lake ni umbo mrefu sana na ni umbo ambaye ana nuru kubwa sana. Na nilijuaje kwamba ni Yesu Kristo? Maanake nilivyoangalia kwenye sando za miguu yake, sando zake ilikuwa zile ambazo zimefungamana. Na pia nuru yake ilikuwa kubwa na kumwangalia ilikuwa ngumu sana, maanake ile nuru ilikuwa ya sio rahisi ya kuipokea. Ndipo alisema maneno, aliniambia leo umekuwa mwanangu, mimi nimekuwa baba yako. Kwenye Biblia inaonekana haya maneno kwenye Zaburi ambayo kwenye kiti cha ufalme wa Daudi aliambiwa Daudi kumrithi Kristo Yesu. Maanake Daudi alikuwa kwenye mlolongo wa Kristo Yesu kwenye kiti cha ufalme kumpokea Daudi. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba sisi kwa Mungu Baba, yeye ni baba na sisi ni wana. Kwa Kristo Yesu alionyesha huo kwa sababu ya ukaribu wangu katika maombi. Ilikuwa ni shauku yangu sana nikutane na Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio ilikuwa haja ya moyo wangu. Kwa hiyo hapo nilikuwa kwenye kufunga na maombi mlimani.
Ndipo hiyo siku moja nikatokewa na Yesu Kristo nikiwa nimepiga magoti mlimani. Yesu aliponitokea nilimuona akati yupo kwenye nuru kubwa sana, na sikuweza kumwangalia juu kichwani, niliona mpaka kwenye kiuno chake kwenda chini, maanake nuru ilikuwa ni kubwa sana. Na niliona miguu yake alivaa sendo ambazo zimeingiliana kamba. Kama mtu amefuatilia picha za Yesu anaweza kaona wale wa Galilaya wa Israeli walikuwa wanavaaje sendo.
Ilikuwa ni sample ile.
Ni aina ya vile. Kwa nuru ile nilikaogopa sana, na ndipo Yesu Kristo akasema maneno haya. Akasema, leo umekuwa mwanangu, mimi nimekuwa baba. Maneno haya yalinigusa sana, manake yalikuwa yamepatikana kwenye Biblia, kwenye zile Zaburi. Daudi anasema kwamba leo umekuwa mwanangu, mimi nimekuwa baba.
Okay, kabla ya quotation ya Zaburi ambayo unatuelekeza, hayo maneno mwanzoni ulikuwa tayari unayo kichwani, unafahamu ama uliyasikia kwa mara ya kwanza?
Niliyasikia kwa mara ya kwanza, hapo ndipo kurudi kwenye Biblia nikayaona. Ndipo
Ambayo yalikuwa anasema
yanasema leo umekuwa mwanangu, mimi nimekuwa baba yako.
Okay, sawa, tuendelee.
Kwa hiyo hiyo ndo ikanipa ujasiri zaidi kwamba Kristo Yesu amesema na mimi kulingana na uhusiano wake na mimi. Kama Mkristo tunajua kabisa Mungu Baba alimtuma mwanawe wa pekee aje afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kama mtu ameamini juu ya damu ya Yesu Kristo iliyoanguka pale msalabani, anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema kwenye ile Yohana 1:14 kwamba yeyote aaminie kupitia jina langu amefanyika kuwa mwana wa Mungu.
Okay, sawa. Natamani kufahamu, of course nimekuwa curious, mwana has_billion wazungu wanasema nimekuwa curious sana. Baada ya kumaliza maombi ama kabla ya kumaliza maombi, baada ya tukio hilo la maono kujitokeza, nini kiliendelea kwenye maombi yako?
Nilishia pale pale. Nilikuwa ninatoka machozi sana. Maanake hili sio jambo ambalo ni la kila mtu. Ni jambo la kushtusha kidogo, na kama mtu ambaye yupo kwenye Ukristo zaidi anaweza akatulia kidogo. Ilinishtusha.
Ilikushtua. Mwanzoni nilikuuliza swala la mlima kwa sababu nilishawahi kusikia Wakristo wanasema tunaenda mlimani, wakiwa wanamaanisha tunaenda kufunga na kuomba. Halafu kuna tunaenda mlimani, wanaenda kuombea sehemu yenye mwinuko kama mlima kabisa. Kwako ulipokuwa umeenda mlimani, ilikuwa ni mlima wa aina gani, kwa mfumo gani?
Ni mlima wa mwinuko kabisa. Sehemu ulipo siwezi nikasema, ila ni mlima wa mwinuko sana ambapo watu hawafiki, na kuna nyoka na wanyama aina tofauti.
Yaani bwana, wanasikia unaisikia hiyo eh? Mlima kabisa, sio ule mlima wa Kristo ambao mnatazama, najua pia mnaelewa, sio mlima wa maombi, yani ile tumeenda mlima wanasema kufunga eh?
Moyo pia unaweza kuwa mlima.
Yes. Nishasikia kitu kama hicho. Tuelekeze scenario ya kwenda sehemu ya kwenda kuomba na vitu vingine. Ilikuchukua muda gani kwenda kule na ulikaa muda gani pia, ama lilikuwa ni tukio la namna gani?
Ilikuwa ni desturi yangu kwenda mlimani na kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga ni hatari sana kama hujaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uwe na niseme sensitive sana. Lazima uwe na umakini kwa sababu hii sio maisha ya kawaida, ni mambo ya kiroho. Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu kwenda mlimani kuomba. Kwa hiyo mimi nilienda kule, ilikuwa ni desturi yangu kuomba kwa Mungu. Sio kwamba nilienda kwa kipindi cha muda fulani au siku ngapi, ilikuwa ni muda kwa muda.
Siku ambayo ulifanikiwa kuweza kuwa na hayo maono ukatokewa pia na uwepo huo, natamani kufahamu ilikuwa na utofauti gani na siku zingine ambazo ulikuwa unaenda kwenye maombi?
Siku zingine ninaomba tu na ninapata amani ya moyoni na ninamaliza maombi. Lakini siku hiyo ndio ilikuwa ina utofauti. Maanake Mungu hatabiriki. Mungu ni Mungu na binadamu ni binadamu.
Kabla ya tukio kujitokeza, natamani kufahamu ulikuwa kwenye mazingira ya kulia sana kwenye maombi ama ulikuwa kawaida kama siku zote, ama yani ulikuwa na mazingira gani mpaka ghafla binivu ikatokea?
Lazima uwe na utulivu mkubwa sana. Roho yako lazima iwe na utulivu wa kiasi cha kwamba neno la Mungu lijae ndani yako ili uweze kumsikia Mungu akisema na wewe.
Yeah, okay, sawa.
Ukifanya kulia na sauti kubwa itakupa disturbance kwenye roho yako.
Walikuwa ni kwenye mfumo wa utulivu.
Wa utulivu na kutafakari neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi tunavyopiga story, tunapopata ushuhuda wako, imekuchukua muda gani mpaka unakutana HBTV tokea imetokea hiyo hali?
Ni miaka takriban mitatu.
Takriban mitatu.
Takriban mitatu, na ilinipa shida sana kwenda kushuhudia kwa watu, maanake mapokezi ya watu yanaweza kawa tofauti. Kwa hiyo ilibidi nijijenge kwanza kwenye neno la Mungu ili ninapomshuhudia mtu aweze kulipokea vizuri.
Sawa. Hatua zako za kwenda kushuhudia ulianzia kwa ndugu wa karibu, mama au baba, kaka, rafiki, ama ulienda church moja kwa moja?
Kwanza nilianza na mama yangu ambaye kama awali nilivyosema ni kiongozi wa kanisa, naye akasema ni sawa tu, akalipokea tu kwa upendo, akasema ni sawa. Lakini kwa ndugu na jamaa na rafiki sikusema sana, maanake hili ni jambo la kiroho.
Yeah, sure.
Mtu lazima alipokea akiwa rohoni, sio mwilini. Na pia nienda kwenye media tofauti hapa Tanzania kuweza kushuhudia, ni media za kidini kidogo, ili watu walipokee kwa ujumla zaidi.
Yeah, okay. Na jaribu kupata picha halisi ya namna ambavyo mama alipokea. Tupe ile picha kidogo tuione na sisi.
Aliniuliza maswali mengi, manake yeye ni mchungaji, na alinipitisha kwenye Biblia kusema kwamba hakika hichi kweli umekiona, na akathibitisha ni kweli.
Okay.
Kwa sababu nina msingi wa neno la Mungu.
Ndani yako.
Kama ingekuwa ni mtu mwingine ambaye yuko tu ameona, isingeleta picha nzuri. Lazima msingi wa neno la Mungu uwepo kwa wingi, ili neno la Mungu ndio unaweza ukaona hayo maono.
Wewe ni mtoto wangapi nyumbani? Tukupeleke kwenye maswali ya nje ya ushuhuda.
Ni mtoto wa mwisho, ni kitinda mimba.
Mtoto wa mwisho. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu angesema mama siku ile amenani usingepatikana. Tuachane na hayo. Tukija kwenye hayo, mabrother wao wanachukuliaje au masista wanachukuliaje?
Wamelipokea na wanasupport sana sana. Wananiambia endelea kuinjilisha, endelea kuhubiri huo ushuhuda, maanake ni kazi ya kumtukuza Mungu.
Imani yangu ni kwamba pia una marafiki, washikaji, si tunaita washikaji wa karibu sana wale. Kabla hujaanza kuwa dipu na maombi na sasa hivi, maisha ya mwanzoni na marafiki yalikuwaje?
Tulikuwa nao wengi sana. Kama unajua sisi ni vijana, huku na huku, kufurahi, party na nini, game na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa sasa hivi kwa sababu nimebadilika maisha, nipo kwenye ulimwengu wa roho zaidi, marafiki inabidi wapungue.
Wanapungua automatic.
Naweza nikasema wameisha kabisa.
Tu wameisha kabisa. Zile stories za bwana twenzetu kutoka piga story, wanaona bisa hapa kwa Mark Azkai.
Sina muda. Sina muda sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu mtu aliyekuwa rohoni anaongozwa na roho, sio mwili. Lazima usikie sauti ya Roho Mtakatifu na uitii.
Yeah, sure. Okay. Kwa hiyo wale washikaji sasa wanauchukuliaje Mark?
Sina hata namba zao, sijui kama wananijua sasa hivi.
Miaka mitatu sasa.
Imeisha.
Twende kwenye maisha sasa ya wewe binafsi, kwa sababu najua una mambo mengine ambayo yanaendelea behind ya kimungu na maisha ya kawaida. Tuendelee na maisha ya kimungu alafu tutarudi kwenye maisha ya kawaida. Huduma na vitu vingine baada ya hayo kujitokeza, unaishi vipi kiimani? Unafanyaje mambo yako kiimani?
Ninamshukuru sana Mungu kwa jambo lile lililotokea, manake nimekuwa kwenye imani zaidi. Ila Biblia inasema heri yule ambaye hajaniona na ameamini kuliko yule ambaye ameniona na kuamini. Kwa kama mimi nimemwona Mungu, manake imani yangu ni ya chini zaidi kuliko yule mtu ambaye hajamuona Mungu na anaamini.
Yeah.
Kwa hii inakuonyesha kwamba tu ujumbe huu sio kwamba mimi ni mtu wa kiroho sana. Ni neema ya Mungu tu ambayo imekutana na mimi.
Ambao umekutana nayo. Kwenye masuala ya huduma kanisani, nadhani pia utakuwa na sehemu ambayo unasali. By the way, tufahamu ni wapi?
Ninasali Malango Matakatifu Tegeta.
Tegeta.
Na mimi ni muumini tu wa kanisa pale.
Kwa kanisani. Hawatishi wahudumu, kwa sababu kama ulishakutana na hiyo na hawajakutana nayo ni level kubwa tena.
Ni neema kama nilivyosema, inaweza ikamtokea mtu yeyote. Sio jambo la kujikuza mtu binafsi kwamba mimi ni wa rohoni na kujipa nafasi kama mchungaji kwenye kanisa hilo. Hapana.
Okay, sawa.
Ni neema.
Ninaamini kwamba pia pale kuna huduma ambazo zinaendelea za kanisani kama zilivyo Kanisa zingine ama makanisa mengine pia, huwa unapata nafasi ya kupewa kuwa miongoni mwa watu ambao labda wanafundisha wengine pia, kwa sababu tayari kama nilivyosema ulishapata neema ambayo watu wengine hatujaona. Of course na mimi mwanazibia natamani zione hizo sendo.
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu ya hatua hiyo Mungu amenijalia naweza nikapata nafasi ya kufundisha neno la Mungu. Pia sio kwa sababu ya maono hayo tu, nina msingi mkubwa wa Ukristo na wokovu. Sijaanza leo kuwa Mkristo. Nimefundishwa na watumishi wengi, kufundishwa neno la Mungu, kukua na kuishi maisha ya Kikristo. Kwa hiyo sio kwamba maono haya yananipa nafasi ya kuhubiri. Kuhubiri ni kwa kila Mkristo. Biblia inasema kwenye ile Mathayo 28, enendeni ulimwenguni kote ukahubiri injili ya Kristo Yesu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jambo la kuhubiri sio la mchungaji tu, ni la kila mtu.
Kila mtu.
Kila mtu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.